Ambayo inasema waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdala Kigoda amefariki dunia leo katika hospitali ya Apollo nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Akitoa taarifa za kifo hicho, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Asa Mwambene amesema taarifa za kifo hicho zimepatikana rasmi hii leo, ambapo mipango ya kusafirisha mwili wa marehemu kwa ajili ya taratibu nyingine za maziko zitatangazwa hapo baadaye.
Kwa masikitiko makubwa, serikali inasikitika kutangaza kifo cha Dr. Abdala Kigoda aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara kilichotokea katika hospitali ya Apollo nchini India leo hii. Taarifa kuhusu mipango ya kusafisha mwili wa marehemu ikiwa ni pamoja na mazishi mtaendelea kuarifiwa. Dr. Kigoda alilazwa tarehe 18 mwezi Septemba katika hospitali ya Apollo ambako alikuwa akipatiwa matibabu hadi umauti ulipomfika leo hii. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Amin.
Naam, ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Asa Mwambene kama ambavyo alikuwa akielezea kuhusiana na taarifa hizo za kifo cha waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdala Kigoda. Lakini kwanza tujikumbushe basi japo kwa ufupi kuhusiana na kazi zake alivyokuwa akifanya waziri huyu wa viwanda na biashara Dr. Abdala Kigoda.
Vijijini, Rural Energy Agency ya Tanzania, ili kuona ni maeneo gani ambapo wanaweza wakapata vifaa vile na kuanzisha umeme katika maeneo mbalimbali kwa kutumia nguvu ya upepo. Kwa hiyo ni kiwanda kizuri, ni kiwanda kikubwa, lakini kinahitaji mtaji mkubwa sana kuwekeza, na ndio maana au tuwekeze kwa utaratibu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi, au tuweke taratibu nzuri za kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa wanataka kuja kuwekeza katika maeneo yale wanakuja kuwekeza nchini kwetu.